Ndugu zangu washiriki tulioko hapa, taarifa tunazozungumza kutoka kwenye kituo hiki ni utekelezaji wa majukumu ya wizara na wizara nyingine, hususan katika upimaji wa ardhi, uandaaji wa ramani za msingi, kupanga matumizi bora ya ardhi, ujenzi wa miundombinu kama vile barabara, reli, usambazaji wa maji, gesi, umeme, mafuta, miradi ya umwagiliaji katika sekta ya kilimo pamoja na mambo mengine yote. Hiki ni kituo muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa niaba ya serikali, naomba kutoa shukrani zangu nyingi kwa serikali ya Jamhuri ya Korea na viongozi wake walioko hapa wakiongezwa na Balozi San kwa ufadhili wa kituo hiki pamoja na utoaji wa mafunzo kwa wakufunzi watakaofundisha wataalamu wengine. Naupongeza sana uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma chini ya Profesa Kusiluka kwa kutoa eneo na jengo kwa ajili ya kuanzisha kituo hiki ambacho vile vile ni fursa kwa wanafunzi wetu wa chuo kikuu na taasisi nyingine hapa nchini. Washiriki, kuanzishwa kwa kituo hiki cha mafunzo ni mwendelezo wa hatua zinazochukuliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuchochea matumizi ya teknolojia katika kuleta maendeleo endelevu na ubunifu hapa nchini. Serikali inayo matumaini makubwa kuwa mafunzo haya yatakayotolewa yataweza kuziba kwa kiasi kikubwa pengo la upungufu wa wataalamu waliobobea katika kutoa huduma na wenye taaluma za management na management ya taarifa za kijiografia ambayo ni muhimu kwa ustawi wa taifa letu. Kwa mfano, 80% ya taarifa zitakazotumiwa na serikali katika kupanga mipango ya maendeleo ya taifa ni za kijiografia. Mipango hiyo ni pamoja na sensa ya watu na makazi, anwani za makazi, huduma za kijamii, chaguzi mbalimbali, ujenzi wa miundombinu, udhibiti na kuzuia maafa, utunzaji wa mazingira na rasilimali, ulinzi na usalama wa nchi yetu, pamoja na ukusanyaji wa mapato ya serikali. Taarifa za kijiografia ambazo kituo hiki kitasaidia kuzipata zitarahisisha sasa kazi hizi kufanyika kwa urahisi zaidi. Kwa kuzingatia umuhimu wa taarifa za kijiografia na uhitaji wa mafunzo ya teknolojia hii, niwaombe wizara na taasisi zake kuleta watumishi kwenye kituo hiki ili waweze kupata mafunzo ya ukusanyaji na uchakataji na utumiaji wa taarifa za kijiografia katika kutekeleza majukumu ya taasisi zao. Kwa upande wa wahitimu wale ambao tutawapatia vyeti leo, niwaombe mtakapotunikiwa vyeti mkaanze kufundisha watumishi wengine ili serikali iweze kutumia wataalamu na ubobezi wenu katika kukuza taaluma hii.
Nasimama hapa kama mbunge wa jimbo la Dodoma mjini kushukuru sana kwa uwepo wa kituo hichi cha ubunifu na mafunzo ya teknolojia na taarifa za kijiografia, nikiamini kabisa kitakwenda kutoa mchango mkubwa kwenye sekta ya ardhi na hasa katika kuongeza kasi ya upangaji, upimaji, uthamini na umilikishaji ardhi. Na hii pia itasaidia utatuzi wa migogoro mingi na hasa katika jimbo langu la Dodoma mjini. Na nichukue fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ardhi. Wanadodoma wamenituma nikushukuru sana kwa kazi yako ya jana, imeleta matumaini makubwa. Tunakuomba uendelee hivyo hivyo ili tutatue migogoro mingi ya ardhi katika jimbo letu la Dodoma mjini.
Kipekee ni kushukuru wewe mgeni wetu rasmi kwa kukubali kuja kuungana nasi leo na kutufungulia rasmi kituo chetu cha mafunzo. Aidha, nitumie fursa hii kukupongeza kwako kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Hongera sana. Napenda kutoa shukrani nyingi kwa serikali ya Jamhuri ya Korea ambayo inawakilishwa hapa na Mheshimiwa Balozi kupitia wizara yao ya Ardhi, Miundombinu na Usafiri ya Korea kwa kugharamia uanzishaji wa kituo hiki. Nitumie fursa hii pia kuishukuru Wizara ya Fedha kwa kufanikisha taratibu za upatikanaji msaada wa kifedha kutoka kwa wenzetu wa Jamhuri ya Korea uliowezesha kuanzisha kituo hiki. Naibu Katibu Mkuu, naomba ufikishe salamu zetu kwa viongozi wa wizara. Kituo kinalenga kutoa mafunzo endelevu ya kujenga uwezo kwa wataalamu watakaokidhi viwango vya mahitaji ya taaluma, taarifa za kijiografia, upimaji milki na teknolojia ya ukusanyaji wa taarifa za sura ya nchi, yani topographic mapping. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ardhi iliyopimwa kwa nchi nzima hadi sasa ni takriban asilimia 25. Uwepo wa kituo hiki cha mafunzo ya upimaji na ramani kitasaidia kuboresha ujuzi wa watumishi na hivyo kuweza kumudu matumizi ya teknolojia na vifaa vya kisasa. Hii itaongeza tija kwa kuongeza kasi ya kupunguza gharama za upangaji, upimaji na umilikishaji wa ardhi, na hivyo kuwezesha eneo kubwa zaidi kupimwa kwa muda mfupi, hatimaye kupunguza migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara na kuongeza kiasi cha ardhi kilichopimwa nchini pamoja na kuongeza mapato ya taifa.
Sisi kama chuo ambao tunafanya utafiti, tunafanya ubunifu na tunatoa mafunzo, tumefurahi sana kwa serikali kuamua kuja kuweka kituo hiki hapa, kwa sababu ni mwendelezo wa kazi ambazo sisi tunazifanya. Na nimefurahi pia kwamba katika kundi la kwanza ya wale ambao wamepitia mafunzo ya training of trainers, watatu wanatoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona kama kituo hiki kimekwenda mahali ambapo kinatakiwa kiwepo. Kwanza kiko makao makuu, lakini kiko katika chuo kikubwa kabisa ndani ya nchi na ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwetu kama chuo kukitumia kwa ajili ya wanataaluma wetu kufanya utafiti wakishirikiana na serikali na wadau wengine, lakini wanafunzi watapata nafasi nzuri ya kuja kujifunza mahali hapa. Kwa hiyo tunachukua hii kama ni sehemu na mfano mzuri ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan inawekeza katika maeneo mbalimbali, lakini ikiwa ni pamoja na kwenye elimu. Ardhi ni rasilimali kubwa katika nchi hii, na mradi huu pamoja na mambo mengine utasaidia katika kuirasimisha vizuri ili ijulikane na kila mmoja aweze kujivunia sehemu ambayo yupo. Na mimi niahidi kwamba kwako mbele yako Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na serikali kwa ujumla kwamba sisi kama chuo tutakitunza kituo hiki, tutashiriki kikamilifu ili malengo ya kukianzisha yaweze kutimilika na yaweze kuonekana,